Na ndo maana haonekani huku bara, yuko Zanzibar na analea mimba. Zina ukweli kiasi gani?
Hapana, Zuchu mbona juzi alikuwa kwenye Ramadhani hapa. Nani kwenye Idi? Tulikuwa naye Idi mosi jana.
Alikuwa kwenye
Jana Zuchu tulikuwa naye.
Na kuonekana na mimba.
Unaona vizuri. Sasa haya maneno ya watu. Alafu yule mwanamke mke halali wa bwana Nasibu, mke wa tajiri. Zuchu hawezi kuwa na shida ya maziwa wala shida ya bebeo la mtoto. Wewe mpaka ujipange na mke wako mjipange. Kija mimba ya ghafla mnaanza kufikiria inakuwaje. Zuchu mimba hata ikija ghafla, mumeo ana hela. Yeye mwenyewe mzigo nini? Upo. Mwache azae kama paka wa kindi. Unaona vizuri? Mwache azae tu. Kwa sababu ukiangalia mwenyewe yuko vizuri. Mumeo ana riski. Shida gani? Mume wako wa ndoa. Kitu gani kinakuzuia? Aongeze mtoto.
Kabisa.
Mwachie Diamond kopi yake moja Kipemba.
Naona thamani kuiona hiyo.
Sasa mimi si mjomba, niko vizuri. Niko vizuri.
Ila wewe umejibu, kuna sehemu umejiweka sehemu zote.
Mimi ni familia wa celebrity wote.
Wewe ni
Mimi ni familia. Ila ninawapenda. Nisiyekupenda unakaa na mimi futi 13.
Wewe.
Kama futi 13 kama mwanadani.
Kama upendwi.
Kama upendwi na mimi. Kwa hiyo ninawapenda watu ambao hawana majungu majungu. Diamond familia yangu.
Hivi kuna watu ambao kabisa wapendi na unaweza ukawataja.
Wapo wengi kabisa.
Wewe. Unaweza ukawataja hata wawili.
Wengi sasa ukimtaja hapa si ndo aya anaweza kunichochea, anaweza kumpa promo.
Unampa.
Yaani ajue kama simpendi. Yeye ajue hivyo moyoni mwangu mimi simpendi. Hata kama ananisalimia mimi simpendi.